Ni kuona tume ya uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wamekaa kimya, wakijua kwamba yale yaliyosemwa yana position yake kwenye sheria, na ndiyo maana mimi nipo hapa kuyasema. Ndugu waandishi, kauli ya mkuu wa mkoa Idrisa Kitwana tunaiweka kwenye muktadha mmoja mkubwa, ni kupora mamlaka ya tume ya uchaguzi walionayo chini ya kifungu cha 64 cha sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018. Tunaelewana? Kauli hiyo inapora, sijui kupora, sijui kupokwa, I don't, sijui Waswahili mtaiweka nyie vizuri, lakini kupora mamlaka ya tume ya uchaguzi. Na kwa nini nasema hivi? Tunasema hivyo kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, mambo yanayohusu vifaa vya kampeni na ubandikaji wake na uandaaji wake yanafanywa kwa mwongozo utakaotolewa na tume. Sijui tunaelewana vizuri? Mambo yote ya election materials, sawa eh? Kifungu cha 64, vifaa vya kampeni na ubandikaji wake, vifaa vya kampeni na ubandikaji wake. Tume itatayarisha mwongozo wa uchapishaji na ubandikaji wa vifaa vya kampeni ya uchaguzi katika maeneo ya umma. Ni mwongozo unaotolewa na tume. Angalia maneno yaliyotumika kwenye sheria: uchapishaji na ubandikaji. Maana yake nini? Sheria inatambua katika nchi hii matangazo ya kampeni yatakuwa ni ya makaratasi. Hii digital anayosema ni anasa, ukitaka mwenyewe tu, ni extra, ni luxury, lakini msingi wa sheria umeweka. Maki tume haijasema matangazo, au sivyo? Matangazo itatangazwa vipi kwa maana ya redio au ni imeeleza sheria, imeeleza kabisa uchapishaji na ubandikaji. Kinachobandikwa nini jamani? Si karatasi? Kinachochapishwa si karatasi? Sasa vipi atoke mtu aseme ya kuchapisha na kubandika sasa basi? Na anasema sheria ya kifungu cha 62(2) inasema 64(2), mifano ya vifaa vyote vya kampeni vinavyokusudiwa au kutumiwa au kubandikwa kabla ya kubandikwa au kutumiwa kwa ajili ya kampeni vitawasilishwa kwa tume au msimamizi wa uchaguzi kwa kupata ridhaa. Ni utaratibu wa kawaida kabisa. Uchaguzi huu sio wa kwanza katika nchi hii, au sivyo? Tumefanya uchaguzi, tunapeleka tume, wanasema haina shida, basi mambo yanakwenda. Tume au msimamizi ataruhusu matumizi au ubandikaji wa vifaa vya kampeni ambavyo vimeridhiwa chini ya kifungu hicho cha kwanza na cha pili. Na inasema chama cha siasa au mgombea atabandika vifaa vya kampeni katika maeneo yaliyoruhusiwa baada ya kupata idhini ya mmiliki, au sivyo? Sasa utaratibu upo, mkuu wa mkoa asije kutuwekea utaratibu wake. Tumetangaza wazi kushiriki katika uchaguzi, tunafahamu fika kuwa hakuna mwongozo wa tume unaokataa matangazo ya kubandika, na pia hata kama upo huo mwongozo wa tume tutauchallenge mahakamani, na wenyewe utakuwa unavunja sheria, sababu sheria tayari ipo inatambua matangazo ya kuchapisha na kubandika. Sasa tume haiwezi kutoa mwongozo tofauti na huo. Wakitoa mwongozo, wakitonga kanuni, kwanza uwe guided na sheria mama. Sasa hata tume wakitoa huo mwongozo tutauchallenge, kwa sababu sheria kama wanataka hivyo, ilikuwa wakati wakaombe tubadilishe sheria ya uchaguzi, sio sasa.
Sasa mkuu wa mkoa ametoa wapi ujasiri wa kutoa fatwa kuhusu matangazo yanayohusu uchaguzi? Haipo, haikubaliki. Ndugu zangu, mtu anaweza kuwapa jibu rahisi sana kuwa manispaa zina uwezo wa kutoa mwongozo kuhusu matangazo, si ndio? Hayo matangazo ndio, lakini kuhusu matangazo ya uchaguzi, linapokuja suala la uchaguzi, sheria mama inayotumika ni sheria ya uchaguzi, na ndiyo dhana ya kulinda uhuru wa tume, kuwatoa hofu wagombea wa vyama vyote vya siasa. Na hii si wazegi watu wa ACT, wa vyama vyote vya siasa. Sisi ACT ni chama kiongozi, tunaonyesha njia. Wengine najua, maana hapa nawasemea hadi wale wa CCM, kwa sababu najua hofu imetanda. Linapokuja mambo kama haya hawawezi kuzungumza, lakini najua sababu tunaishi nao, ni marafiki zetu, wanagugumia chini kwa chini, sasa itakuwaje, sasa itakuwaje, lakini kutoka hadharani hawawezi, wanaogopa. Sisi tunawasemea kwamba wasiwe na hofu, tamko lile ni batili.